Tunapiga manani na wifi yangu tunaongea ongea. Nasikia hodi. Wanaingia watu hapa. Wifi akasema karibu kama waimbaji wenzangu, saa ngapi? Saa 1 usiku. Naona mwenyekiti wa kwaya. Naona wa chini yake. Naona tu kijana anayetongoza mwenzangu wa kwaya. Hao na viongozi wa kwaya na mvulana wa kwaya. Ushika ile kichwani mwako. Wifi yangu akaomba kitu akaka. Mimi siwasemi siwasalimie na watu. Mimi sikuwa kama mwongeaji. Sikuwa kama naongea, nishaanza ongea kwa sababu ya mambo ya Mungu. Wakakaa wakaniuliza hivi. Wakamwambia wifi yangu kama tumefika tunakuja kumtafuta, tunampata huyu hapa. Akawaambia kwa nini tunatafuta mchumba? Wale walikuwa wawili wameoa. Akamuuliza, wewe na wewe si umeoa? Ndio. Mimi nimeoa. Akauliza yule kijana, wewe si tunajua unatongoza fulani? Ndio. Sasa mnakuja kutafuta mchumba wa nani? Nani ataoa? Ule kijana akasema mimi ndio nafuata kuoa. Mimi nikamjibu, wewe umelogwa. Mimi najua unafuata mwimbaji mwenzangu na kwaya najua na viongozi si mnajua. Viongozi wakanijibu hapana, mama yake anakupenda wewe. Sikia swali, mama utaolewa na mama, utaolewa na nani? Ndio maana nakwambia hange na mvulana mwenyewe nakwambia mimi wali kuna mtu alinituma kwako, alikupenda. Akikwambia vile, mwambie haujanipenda wewe. Kuna mtu alikwambia anafurahiaka maisha yangu. Wewe sasa unasema je kwa moyo wako? Ndio maana mimi mtu akiniambia mama Rachel wewe ni mtumishi wa Mungu, nitafutie binti mzuri kabisa, binti mwenye ko sawa. Nikimtafuta namwambiaka hivi. Simwambiake binti kwamba kuna mtu anakupenda. Namwambiaka binti hivi, unaweza ukafika hapa kwangu nilete kitu fulani. Naambia yule kijana, yule binti atafika saa fulani, ukutaniwe hapa. Binti anakuja, mama unaniita, kanishotee maji. Anakimbia na anakimbia, anakuja na kimanguo tu kwa hivyo hivyo. Ninyi mnaotongoza, mnaooa wanawake, usimtongoze mwanamke Jumapili. Tongoza mwanamke na mkuta tu anaamka tu anakurupuka na wewe unafika kwako. Utajua kama ni mchafu, utajua kama ni mrembo. Kuna wakati ashajipodoa kapoda, kumbe mrembo akapoda. Lakini unamkuta anaamka na uchafu. Naona fika. Amen. Ndio maana nikaambia huyo kaka hivi, Yesu anatafuta mchumba. Na mimi namuita yule dada hana habari. Sasa kuja tu anavaa kabisa anapenda tu. Nakimbilia kwa mama mtumishi kama ni kumshotea. Ya hata jipodoa. Iko tu anakuja. Bikiri. Nifanye nini mama? Ai, wacha tu niletee kitu fulani pale. Basi naisha rudi nyumbani. Akirudi namwambia wewe kijana, unamwona kaka dada? Kwanza kabaya, kwanza kafupi. Angalia miguu kwanza hapa. Abone miguu vizuri. Mimi kwanza mwenyewe naanza kwanza kumchambua ule mtindo. Nikisikia jana ananiambia hivi, hakuna jinsi alivyo. Binti mwenye kujitambua kabisa. Ah, na wewe hujui kupenda. Angalia kwanza uso wake uko sawa kakiki. Anasema ananyoroka hivi iko sawa. Ah, angalia kafupi sana. Haiko mfupi. Mfupi wake ni wa katikati. Na mimi namwambia hivi, sasa wewe uko unatafuta mchumba, huyu yuko je? Anambia huyu namfurahia. Unasikia? Namwendea njia nzuri. Ah, huyu namfurahia. Hivi ashapata mchumba? Ah, hajapata. Hajapata. Hapana, unaweza ukaniongeleleshea kama atanipenda. Juu nasikia kama yeye ndio ashapenda. Mwanaume ndio anapaswa kupenda, hapana wewe mtoto wa kike. Ndio maana mnadharaulika. Kijana alikwambia ninakupenda, inakuwa kila saa asubuhi, umeamka je? Hajakusalimia huyo unasalimia. Unapoteza muda. Acha yeye akupende, yeye ndio wa kutoa mahari. Hapana wewe. Kaa unapuzia. Dada namba yako, namba yangu si wake na simu, nenda nyumbani. Ndio.
Utajua kama mvulana anakupenda. Anazunguka wapo mwezi. Anakuja tena barabarani, dada, nikwambie nipe namba yako. Unapita kama uone. Namba ya kama siwaki na simu. Au na simu? Au na simu ya jirani yako? Ah ah. Ule kijana kama anakupenda, ataona siku moja unapita, ataenda polepole nyuma yako, nyuma anaona kwenye na ndio hapo ndo kwao, sasa anarudi nyumbani. Kesho yake anafika karibu na ile nyumba yenu. Ule dada wa humu yuko humu. Dada hayupo. Niliona ametoka. Unamtafuta sana, ulizia jirani. Asema kuna kitu nilikuwa nataka nimwambie. Juu yako tu anakupenda, nafika mpaka kwa jirani. Naambia nini unataka? Nilikuwa nataka tu nimsalimie. Juu ya mapenzi. Anaambia huyu dada anakuwa na simu kweli? Yeye anakuwa nayo. Mnakuwa na namba yake? Ndio, nakuwa na namba yake. Unaweza kunisaidia nimtafute basi kwenye simu, kuna kitu nitamwambia. Anaamua anaipanga. Kiasi cha mtu anakupigia. Halo, mimi. Wewe nani? Wewe sikujui. Wewe sikuwa na kulomba namba yako na niima. Nilitafuta mpaka kwenu. Unaona kama nakupenda. Pepea pepea Yesu nampige mikono. Amen. Nimekufungua akili. Si ndio? Wewe kijana ukiona kadada kakuandikia andikia message achana nako. Kanajiweka weka. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke kama mwanaume kama anapenda yeye ndio wa kutafuta. Mapenzi ni ya nani? Mwanaume. Juu yeye alikuwa atakutoa kwenu na atoke kwao, mwende mkajenge. Mungu atubariki sana. Sasa wale wa viongozi wakanishangaza. Hata mama yake ndio anasema, maki kijana, mama alimwambia hivi, ule mtoto wa kike mpende, mimi namtaka huyo. Ndio kenye kiniletea tatizo. Mimi nikapenda, kumbe mimi sipendeki. Lakini na mimi sikupenda na yeye hakupenda. Utaniambia mkaoana je? Na tukaoana hakupenda na mimi sikupenda. Weka hiyo kichwani. Na sikufanya harusi kanisani. Hapo niko nakushuhudia juu kesho sitagusa huo ushuhuda. Hapo kabisa sitagusa. Wewe ulibeba hapo unasikia vizuri. Ule kijana nikakataa akarudi nyumbani. Kesho yake akaja tena na viongozi nikakataa. Kesho yake akaja na viongozi mara tatu. Tena kwa nakuja na wanani? Na viongozi. Kama wewe kijana uko vizuri, unajielewa, utaenda tongoza mtoto wa kike, unampenda, uko tayari, unaendaka unauliza mchungaji, baba, mimi nataka nioe na mtoto ndaoa fulani, nataka mbele kwenda kumtongoza, nabeba mwenyekiti wa kwaya. Hiyo ndio kweli kiroho. Pale mimi ujinga ujinga tu, mko kwenye ukuta mnajibanisha hapo mpaka jioni. Hiyo si kweli. Watoto wa kiume waliookoka. Amen. Mungu atubariki sana. Mungu kama Mungu alipenda mimi sijui. Watu nimewakataa watatu. Wa viongozi wamewakataa watatu. Walichokifanya ni kuibia siri. Nimepata muda wa kukisema leo, sikisema yake. Sipataki muda wa kukisema. Wanakuja wananiambia viongozi wanakuita. Tulikuwa wadada wawili waimbaji na ule kiongozi, mwenyekiti na ule kijana, walikuwa watatu. Na sisi tuko wengine wawili wenye kwenye kwaya. Rafiki yangu tunaimba sote. Wanakuita mwenzetu akaniambia wa viongozi wanakuita. Ama ni yale yale maneno. Nikasema mimi naenda tu nikatae. Tukafika nyumba iko hapo tukaingia. Nao wakaingia. Sisi ndio tunaingia wa kwanza, wao wakaingia nyuma. Hiyo nyumba ni nyumba yenyewe hawakai, wazazi hawakai, maana wanapiga chakula wanaacha. Wakaingia mule. Nikamwambia kwa nini unaniitia? Mseme tukuitie Mungu sababu ibada inafika saa 3 ya usiku. Wale viongozi watatu wakafunga mlango, tuko wawili. Wakaambia mwenzetu, kama mwenzako yakubali kama ataolewa, hatufungui mlango.
Unakikuchia humo humo,